Okay, tukija kwenye upande wa nguo za kike, wewe unaamini kwamba msichana akivaa uchi ndo anakuwa amependeza zaidi mbele za watu?
Hapana, siamini hivyo. Mi nachoamini kwamba mavazi yanaendana na mtu alivyo.
Yes.
Yeah. Na mavazi unaweza ukavaa kiheshima lakini hauendani na lile vazi, usipendeze.
Yeah, true.
Sawa, lakini uchi kuvaa nusu uchi huwezi kupendeza.
Okay. Kwa sasa hivi kumekuwa na competition kubwa sana ukija upande wenu wenyewe ambao mnatengeneza suti pamoja na nguo za kike kwa ajili ya events na shughuli mbalimbali. Tuambie wewe kwako una kitu gani ambacho unakiofa ambacho kinakufanya wewe uwe Clemo Designer na usifananishwe na hawa watu wengine ambao wanatengeneza suti ambao ni wakubwa kwa huku nje, tukitoka lazima utasikia tu majina yao.
Of course mimi kabla ya kuingia kwenye hii industry ya suti na hayo mavazi mengine ambayo kwenye mavazi ya kike nimebezi sana kwenye shera, hiyo ni new line nimeanzisha.
Okay.
Sawa, ya shera. Mimi huwaga nafanya kwanza research kabla ya kufanya jambo fulani.
Yes.
Sawa. Yaani niko very inquisitive, nauliza sana maswali mengi, kwa nini kiko hivi, kwa nini kiko hivi, huyu kafeli wapi, kafanyaje? Kwa hiyo hapo nilipopita huko kote nikaona kwamba kuna kwenye hii industry ya suti na nini kuna vitu vina miss.
Yes.
Sawa, ambavyo ndio mimi ninavyo. Kwamba unakuta mtu mmoja ameshona kwa mtu mmoja lakini nguo hazifanani. Pia ndio hivyo kama ulivyokuwa unasema, mnakuta mtu kavaa suti nyekundu lakini yeye alipaswa avae suti nyeupe au ashumu suti ya kijivu.
Yes.
Sasa vitu kama hivyo ndio vilinichukua mimi nikabadilisha soko na jina langu likajulikana na likakuwa kutokana na vitu kama hivyo.
Likakuwa.